Bwana ule msimu wa maokoto, msimu wa pesa, msimu wa tax return ndo huu hapa sasa. Maokoto nje nje. Lakini je, unajua ni wapi pa kwenda kuchukulia maokoto yako? Watakuja wengi, watajigamba wengi, lakini sehemu pekee na salama zaidi kufanyiwa tax return ni KTS au Kashindi Tax Service. Kupitia KTS utapata huduma kwa haraka na uaminifu zaidi, ukiwa na wahudumu wenye uzoefu wa hali ya juu katika hizi kazi. Ofisi ziko wazi siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, mida ile ile saa 2 asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi hapa. Anza na alama ya kujumlisha 1 317 519 5285, au unaweza kutembelea website yetu ya www.kashinditaxservicellc.com, au unaweza kufika zilizopo ofisi zetu za KTS 5150 East Stop 11 Road Unit 9, Indianapolis, Indiana 46237 USA. Ogopa matapeli, KTS ni moja tu.
KASACO TV, we make it happen.
Yes mwanetu, tupo on set, nipo na KIZZOBOY Obio, moja kati ya vijana ambao wanaupiga wa kutosha sana kwenye uga wa muziki wa Afropop. Karibu sana bana, hii ni KASACO TV, naitwa Raston 4G. Watoto wa mjini wananitaga mme wenu. Nakuaje mwanetu?
Yeah, fresh.
Ndio tumefungua mwaka hivi au sio?
Yeah.
Ngoma inaitwaje?
Inaitwa hii.
Hii tu. Kwa nini hilo jina sasa?
Si unazomewa.
Yaani ishi kubwa sana unazungumzia humu ni ipi yani?
Issue unazoea kama vile mtu unazomewa hivi. Yeah, watu hawapendi ukisi ulivyo. Yeah.
Kwa hiyo ni baada ya kutumia hela ndivyo sivyo.
Yeah.
Okay. Video inatarajiwa kutoka lini hii?
Halisi video inatoka tarehe, tuseme leo tarehe ngapi?
13 hivi.
Ya nafikiri 17 hivi inaweza kuwa out.
17 inakuwa out. Mwaka umeanza hivi, harakati ni nyingi sana. Hivi harakati za Obio ndani ya mwaka huu zikoje?
Aya, mimi sina harakati zozote tofauti tu na kazi. So mwaka jana nilijituma sana kwenye mambo mingi tofauti tofauti, lakini kwa mwaka huu wasanii wajipange kwa mwaka huu bana nimeshajipata. Na kama nimeshajipata utaniambia nini?
Ni mwaka ambao hauna visingizio.
Sina mambo mengi, mwaka huu ni kazi tu ndio zitaongea.
Ya, mwaka jana umeondoka na tuzo kadhaa, lakini kuna mwana alikuja akaposti kwamba msanii wa Bedea amechukua tuzo Rocky Nation. Yeah, ile posti wewe ulichukuliaje baada ya kuibeza ushindi ambao umeuchukua?
Roc Nation nitasema ni msanii mdogo sana. Ya, kwa level yangu ni msanii hajafika kwenye masuala ya level, sababu Roc Nation ni chawa tu. Ni chawa kama wengine.
Au sio?
Yeah.
Yes. Unadhani nini kilikuwa nyuma ya mafanikio yako kwenye ushindi au mafanikio ambayo uliyapata nyuma? Nani amesimama nyuma yako?
Cha kwanza ni kazi, cha pili ni dawa. Yeah.
Dawa gani? Tupe siri mwanangu.
Dawa. Wewe unajua dawa tu. Sasa kazi na dawa ipi inaenda? Kazi bila dawa haiendi.
Au si?
Yeah.
Yeah, kulikuwa na ahadi ya kufanya collab na Nyagoman. Umefikia wapi kwenye maandalizi?
Kwenye masuala ya collaboration na Nyagoman, mimi siwezi nikafanya na Nyagoman collaboration sababu Nyagoman is under kwenye mziki wangu wa sasa hivi. Nyagoman no, mimi siko kwenye program ya kufanya collaboration na Nyagoman, labda yeye anitafute.
Kwa level zako ni za kina nani sasa hivi?
Haiko kwenye budget yangu tu, sio kwa haiwezi kuwa kwenye level yangu, lakini haiko kwenye program yangu.
Okay. Ya, mwaka jana ulidondoka na Saida Karoli na ngoma imefanya poa sana mtaani. Mwaka huu tutarajia unadondoka na nani?
Mwaka huu tumeanza kwanza KIZZOBOY Alone, ya next ndo tuangalie yupi atakuwa yuko on target, lakini na best collaboration mzee, ina kazi kubwa sana. After hii nafikiri kuna kazi nyingine itatoka.
Yes, anyway, ngoma yako Maadui Remix iliweza kuchaguliwa kama best collaboration ya mwaka jana. Mpaka Gasper mkaja kukutana na nini? Mlichukua muda gani mpaka kuelewana na mkafanya?
Unajua mi vitu vyangu huwa viko brave, viko faster sana, huwa sichukui muda sana kwa sababu mi ni mtu niko serious. Na huwa gisi siku zinapita ndo gisi mambo huwa yanabadilika. Yeah.
Sasa kitu kikipita siku kinabadilisha kingine sana. Hivyo hivyo huwa nakuwa Gaspar ikuchukua muda, ikifika hata wiki 2 kazi ilikuwa ishakamilika.
Kwenye ngoma tunayoifanya hapa tunasikia sauti ya kike kwa ndani ikizidi kunogesha hiyo kitu, au sio? Kwenye Maadui Favor alifanya vizuri na hii tunasikia sauti ya kike. Ni nani ameimba pale?
Hamna, si hii ni kazi tu, ni sound tu zimewekwa mle kama vionjo vya nyimbo. Yeah.
Kwa hivi una mpango wa kumuita mwana gospel mwingine kufanya naye kazi mwaka huu?
Inategemeana, lakini sijawa kwenye hayo mawazo.
Kwamba hawapo wameisha, maana amejipata saa hizi naye.
Yeah.
Kwa hiyo hapa hamna hivi.
Naam.
Mwana gospel ambaye unaweza ukamchukua mkafanya.
Hamna, idea yangu ikiendana tu na mwana gospel yote nitafanya naye kazi. Yeah.
Umeonekana kufanya kazi kali kali sana, uandishi umetulia. Nani anakushikia kalamu kwenye kuandika?
Au anafanya kazi mwenyewe.
Siku ngapi ili ukamilishe ngoma moja?
Au huwa nachukua hata siku 5, wiki, hata wiki, hata mwezi inachukuaga. Una kazi na miezi kama 6 hivi, ideas ziko ndani tu, lakini naona hii hapa ikitoka kipindi hichi hapana, inawekwa ndani. Nachukua na hii nyingine, yeah.
Watu wanadai tumuone shemeji, kwa nini upendi kumweka public?
Kwa shemeji ni suni, lakini nao nipo nime relax kwanza. Yeah, nafikiri Hamna, sio kujitafuta.
Bado unajitafuta?
Sasa hivi tumeshajipata. Sasa hivi ni msuni tu, msio muda mrefu.
Au si?
Yeah.
Yes bana, tusichukue muda mwingi. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Obio na Kasako kwa ujumla.
Mimi nitawaambia tu mashabiki wa Obio na Kasako wa ready kupokea kazi mpya kutoka kwa Obio. Sio muda mrefu tuta drop na itakuwa out.
Yeah, kuna $3 inatajwa mle. Why?
Utaelewa soon. Yeah.
$3.
Utaelewa soon.
Kwa hiyo sasa tukikuita Mr. $3 tuko vizuri.
Yeah.
Yes bana, nahitimisha story yangu namna hiyo na Mr. $3 Obio. Tupo location, tupo on set, tumekamilisha namna hiyo. Naitwa Raston 4G. Nyuma ya kamera bana kasimama mwanangu wa ukweli sana, Sele Mwamba. Goodbye.
Kigoma ni aje? Ni baada ya kuchana kalenda na tukio la kibabe kabisa la Kasako Awards. Kasako TV hatujapoa kabisa. Na sasa tunamleta kwenu mbuzi la mambuzi, mbuzi la kibembe, Maseba mwenye mji, au unaweza kumuita jiwe la msingi. Si mwingine ni yule yule nembo ya mziki wa nyumbani, yani Nyagoman Bebero.
Nyagoman, ambuzila mambosi. Nyagoman, mbuzila mambosi. Ekelembe, ekelembe, Nyagoman, ekelembe.
Tupo naye katika kuliamsha dude na wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili 2025 kwenye ukumbi wa Dodoli Bar D1 au maarufu Kinyumba. Ni kuanzia mida fulani hivi ya jioni hadi baadaye sana au miswaki. Cha kufanya, fuatia kadi yako chap kwa Nyagoman mwenyewe, usije ukapitwa na tukio hili la kibabe kabisa. Bila kusahau kutakuwepo na uzinduzi wa extended playlist au EP siku hiyo hiyo. Hakika sio siku ya kukosa kabisa. Na kama upo single, njoo na ex wako, labda mnaweza mkapasha viporo. Ni siku ya kugonga cheers na zile VIP couple kwenye red carpet pamoja na masuperstar kama wote. Tunasemaje? Tunasemaje? Mwaka huu hakuna visingizio.
Ala, kumbe.
Kasako TV, we make it happen.